Majina naitwa Mheshimiwa Francisca Cheburet. Mimi ni mheshimiwa mteule ama specially elected MCA. Na nimesimama leo kusema ya kwamba tukiona jinsi ambavyo wenzetu, our leaders from other counties are doing, then we know there are people who still have rational thinking. And there are those people who value the views of their own citizens. I want to applaud all those teams because, for one, they followed the law. Because our constitution says that public participation is a must. Public participation is the way to go. That is when we get the views of wananchi. And I want to say on behalf of the people of Baringo that I know there must have been a confusion and radicalization of the minds of our youth and those people who are even supporting no, because how do you support a document that you've not read? I want to say that the people of this county are still waiting for public participation. They are not even aware that the no meant that they are not going to get any other public participation. The people of Baringo have not spoken. Those were the leaders and very few leaders, because it was not the whole house that supported the no, that shut down this bill. So the people of Baringo are still wondering, and I want to say to our colleagues, we did a lot of injustice to the people of this county by not giving them and hearing to give their views and hear what they have at heart. And I want to believe as we come towards the referendum, because it is now the way to go, our people will listen to the teachings that will come with it. And I want to say that anything that is supposed to support the people of Baringo should not be withdrawn, because it was not their views. I want to say that as a county, we know we are that far when it came to reasoning. Some people saw the negative side, but as we sit and watch today, what other people have done, they've gone for public participation, they've come with a report, they've combined and even reasoned together on the table. And that is the way to go. There is no decision that is final, and there is no one who has the monopoly of knowledge. Just that, like the way our counterparts have done. They've believed that they have a monopoly of knowledge over the people of Baringo. And today we've made a wrong decision. I want to believe our people are still waiting and they are feeling maybe we did the wrong thing. Tukiomba msamaha, hatuombi hata juu kwanza. Tunaomba kwa citizens from Baringo because wao ndio hawakupata justice, hawakupewa kwenda kwa public participation. Some of them were still asking up to today in the morning. They are not aware even that the bill was shut down. So we want to say to the people of Baringo, you still have a chance to air your views. When the referendum comes around, let's make the right decisions. That is the way to go.
Ernest Kibet Tarus, MCA Kabarnet. Kwanza kabisa nataka kuungana na Wakenya wengine kwa siku ya leo ambayo kwa sasa inajulikana kama Super Tuesday, that the BBI is getting a green light. Tukiongea sasa hivi ni zaidi ya kaunti 30 wamepitisha tayari. Threshold ile sisi tunajua ilikuwa ni 24. So hiyo ni evidence. That's evidence enough that BBI is gaining total support. Kulingana na vile inaenda, it will not be surprising that 40 counties will have passed the BBI. Kitu ile inafanya sana sisi kama viongozi kutoka Baringo kujitokeza mbele wazi kusema kwamba tuna support BBI. Kile jambo ilifanyika hapa Baringo County ilikuwa ni maneno ya siasa duni, siasa isiyokuwa na mwelekeo. Wananchi wetu wameambiwa kwamba BBI ni kupiga kura, ni maneno ya kura ya 2022. Nataka kuambia wananchi wa Baringo na Kenya mzima, BBI sio maneno ya 2022. BBI ni kutengeneza katiba, ni kuongeza vipengele ile inasaidia. BBI inahusu maneno ile inaguza maneno ya ugatuzi. Wakati tulikuja na hiyo mfumo ya ugatuzi, BBI inasema tuongeze kuanzia 15% mpaka 35%. BBI inasema ward fund iingizwe kwa katiba. Mpaka sasa hii tukiongea kuna wards ile hawana, kuna counties hawana ward fund. Na vile tunajua kama CDF imeweza kusaidia watu, ndio tunaona iko. So ile confusion Marafiki yetu wale wa kutaka kufanya utapeli walitumia ni kusema kwamba hii BBI inakuza siasa ya 2022. So sisi watu ya Baringo, sisi watu ya Kalenjin Nation tupinge BBI kwa sababu inaharibu siasa ya mtu wetu. Mimi nataka kusema ile kitu ilifanyika Baringo hapa ni aibu sana kwamba mtu ule hii BBI watu wakisema walikuwa wanapinga, walikuwa wanakataa, wanasema wanakataa tu kwa sababu moja, ili kupunish ama kumpa sura mbaya Gideon Moi. Gideon Moi ambaye ni senator wa Baringo. Tusiwe na tabia kama hiyo watu ya Baringo. Tusiweke chuki kwa uongozi. Senator Gideon Moi, nyinyi wenyewe mlimchagua. And it is not good that this is the time tunaanza kupigana, tunaanza kuchukia viongozi. The time for presidential campaigns will come. And that is the time now those who want to run for presidency can run. Mimi nataka kusema kwamba kile tumeweza kuona siku ya leo ni kwamba hiyo umaarufu ya BBI iko juu sana. Na sasa counties tayari tuseme tunaelekea referendum. Mimi nataka kuomba kwamba viongozi wa Baringo, viongozi wa Rift Valley ikiongozwa na William Ruto, tafadhali this time round allow public participation to take place. Wakati BBI ilianza, the same same leaders refused the BBI committee to collect views from wananchi freely. The politicization of BBI started from when the BBI committee was formed. Now, can we allow the population to exercise their democratic right? Let them feel, let them be explained. Nataka kuambia wananchi ya Baringo, it is not all lost. We will have a chance wakati wa referendum kuwaeleza kwa urefu ni nini iko ndani ya BBI.